Wizara ya Afya imezindua mbinu mpya ya kupunguza uenezaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi kupitia pete maalum itakayotumika na wanawake. Mkurugenzi wa afya alisema kuzinduliwa kwa pete hiyo kulitokana na maambukizi mengi ya virusi hivyo vya ukimwi. Mwanahabari wetu Camila Kech na mengi zaidi.
Mbinu mpya ya kuzuia usambazaji wa ukimwi hasa kwa wanawake kupitia pete iliyoundwa kwa silicone na kuwekwa dawa dapivirine umesababisha furaha miongoni mwa Wakenya ikiwemo wakazi wa kaunti ya Bungoma, na wameiomba serikali kufikisha mbinu hiyo katika kaunti yao.
Pia hiyo swala kuhusu ya wanawake wamesaidia sana, wakileta hiyo watapunguza at least ratio ya wanawake kugonjeka hiyo HIV, hawatakuwa wanasambaza sana. At least wasipeleke tu huko kwa kaunti zingine tu, hata at least wangeleta hapa Bungoma wapunguze, kwa sababu watoto wengi wanaathirika sana. At least hii age ya vijana wenye wamekuja teenager hii, at least itawasaidia sana hao watoto wetu wa Kibabii University wenye wako kwa ma colleges, itawasaidia, itawaprotect at least wasichana hata watasambaza sana HIV.
Virusi hivyo vya ukimwi umekuwa ukitia woga kwa watu kwa muda mrefu na hata kupunguza idadi ya wachumba, kwani wengi wao huhofia kuambukizwa.
Tunashukuru sana kwa sababu watu wengi tumekuwa na wasiwasi, kwa especially kama sisi wanaume wa bodaboda tumekuwa na wasiwasi, tumekuwa hata watu ambao tumeogopa hata kuoa.
Hata hivyo, waliomba serikali kuelimisha zaidi kuhusu pete hiyo pamoja na madhara yake.
Kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa introduced na zinaweza kuwa na side effects. Sasa mimi ningependa kuuliza serikali kwa side effect hiyo kama inaweza kuwa na makali sana kushinda ku prevention effect, at least tutaona itakuwa namna gani.